Kuna kitu kiko nyuma hapa kinatengenezwa. Na kubwa zaidi kinachonishangaza, maaskofu karibuni watano na wataja kwa majina kama walivyojiweka wao kwenye posters, alafu niwaulize maaskofu wao wanatafuta nini kwenye siasa? Askofu ni kiongozi wa kiroho, unayo sehemu ya kusemea kanisani au kwenye makongamano ya kidini. Sasa leo askofu unafuatana na mwanasiasa, ina maana unawalazimisha waumini wako wote kanisani kwako, kwenye jimbo lako, wote wakubaliane na wewe unavyotaka. Haya sasa tulizane na mashehe, na wao wafunge vilemba na ndevu, watoke na wao waende jangwani wakabomoe serikali, au wasapoti CCM au waisapoti CUF au waisapoti ACT, itakuwa ni nchi jamani? Sasa haiwezekani kuona maaskofu wao ndio wametega masikio, utafikiri swala hili ni mkataba baina ya kanisa na serikali. Viongozi wa kidini wanazo sehemu za kusemea. Kazi ya wanasiasa, mimi upande wa Chadema siwezi nikawasema sana, kwa sababu Chadema wao ni wanasiasa na ni chama cha siasa. Kazi yake ni kutengeneza matukio ili watengeneze propaganda, wakubalike, washike na wao dola. Lakini tunachowalaumu Chadema, viongozi wao wakiwemo kina Tundu Lissu na watu wengine, lugha wanaoitumia sio lugha, mimi siamini kama ile ni lugha kumwataki rais wa muungano, kumwataki waziri mkuu, na kule Mbeya wanasheria wale, na bali nalo nitia wasiwasi kule Mbeya kuna kaka yangu mmoja mwanasheria yule kaistaki serikali. Sasa kama kweli mmestaki serikali, mnaenda kufanya mkutano wa nini pale Temeke? Jambo tayari liko mahakamani, bado mnaliendeleza la nini? Mungekaa kimya wote, tukae kimya, tusubiri matamshi au judgment ya mahakama itasema nini dhidi ya tukio hili. Kwa maana nzima, mnapokwenda pale Temeke, mnakwenda kuitengenezea mahakama maneno ili itakapotoa judgment yake ya haki ionekane mahakama imewaonea. Napenda niwataje maaskofu alafu waniambie pale, je, kuna msalaba pale? Kuna Yesu? Naomba mnisamehe sana Wakristo kwa kusema maneno haya. Mimi sina ugomvi na Ukristo wala Wakristo, lakini nawashangaa hawa maaskofu hawakuwa wasemaji na wao wa kuishuti serikali. Na kama askofu anataka siasa, avue msalaba, avue tai, avue joho, aingie kwenye siasa, ili na wale waumini wake wanaomheshimu kutokana na uaskofu wake, uchungaji wake, upadri wake, waweze kumjibu kama mwanasiasa. Msiwafunge midomo watu kwa kutumia uaskofu ili watu waseme. Askofu Emmanuel Mwamakula, kaka yangu wa Mbeya huyo Emmanuel Mwamakula na yeye atakuwa kwenye huo mkutano. Aya, Mwamakula, wewe askofu, pale kuna nini unachoenda kuhubiri? Mtu askofu wa pili ni Dr. Charles Kitima, huyu ni padri. Huyu Dr. Kitima ni padri wa Roman Catholic na ni katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Ni mtu mkubwa sana, ni mtu mwenye heshima ndani ya nchi na nje ya nchi, na anatoka Roman Catholic TEC. Sasa labda nizungumzie Katoliki, ni kanisa kubwa ambalo mimi naliheshimu binafsi. Baba yangu amekufa kwenye Katoliki na amezikwa na Roman Catholic na ibada imeongozwa na paroko, na mimi nilikuwa sikuwa nazikwa baba yangu. Kwa ni kanisa ambalo naliheshimu sana na liko nchi nzima, dunia nzima, lina wasomi wa kutosha. Sasa na huyu anayekwenda kwenye mkutano upadri, yeye ni msomi, ni dokta, ina maana ana PhD, ni mtu mwenye upeo mkubwa wa uelewa. Sasa naingia wasiwasi kama padri unaitoka Baraza la Maaskofu TEC, utuambie pale unakwenda kwa ajili ya Ukristo wako au unakwenda kama Mtanzania? Na kama Mtanzania, kwa nini usikae pembeni ukawaacha wale wanaostahili kusema haya wakasema? Hivi kwa mfano tu muone mtu anaingilia Ukatoliki, anaenda kujadili Ukatoliki, padri utakaa kimya? Kwa sababu utamwambia wewe ukusome haya masuala ya Ukatoliki, tuachie sisi wenye Ukatoliki wetu tuseme. Sasa vipi padri mkubwa kama huyu, katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, unakwenda kusimama kwenye mkutano, pembeni yuko mwanasiasa, Kushoto yuko Tundu Lissu mwanasiasa, mbele yuko katibu wa Chadema John Mnyika, alafu natuambia nakwenda kuizungumza mambo ya mkataba. Huo mkataba unahusiana nini na uaskofu? Tunakwenda askofu watatu atakaye kuwepo ni William Mwamalanga. William Mwamalanga mnamfahamu vizuri sana. Na askofu watatu wa nne atakaye kuwepo Machuma Kadutu, huyo anajiita mwana mapinduzi na yeye ni askofu. Na mtu wa tano atakaye kuwepo ni Askofu Benson Bagonza. Bagonza aliwahi kuzuiliwa pasipoti yake wakati ule kama sikosei wa John Pombe Magufuli. Bagonza hakusema kitu, alikuwa chini ya uangalizi, alikiona cha moto wakati wa utawala wa John Pombe Magufuli. Sasa Bagonza, unataka na mama akufanyie kama alivyofanya Magufuli? Huyu mama ni rais mstaarabu, ni rais anayehitaji watu waseme. Tundu Lissu, wewe ulivyovunjwa miguu na kiuno na marisasi, aliyekupiga haijulikani, ulivyopelekwa Nairobi, nani aliyekuja kukusalimia na kukupa pole na kukufariji? Ni Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais. Alipopata urais, alipokuja Belgium, si alikuita wewe akakupa ruksa ya kurudi nyumbani? Wewe si ulikuwa mkimbizi na umeondoka nchini chini ya uangalizi wa balozi, ndio amekuescort mpaka airport. Leo mama kafungua milango na mipaka yote, watu wajimwage. Mama anaonekana mbaya. Sasa ndugu zanguni, elementi za udini za namna hii kama zitaingia nchi hii itakuwa ni shida. Haingia akilini kama kwa sasa hivi na Waislamu wavae vilemba, wavae na kanzu na majoho ya kidini, na wao waende uwanja mwingine wa wazi, open space, wawaite Waislamu wote, kazi yao na wao ni kuitetea CCM au kuibomoa CCM. Hivi nchi ndugu zanguni itakwenda? Naomba kwanza hilo tujibizane. Je, nchi itakwenda? La pili na la tatu, hivi mnafikiri ule uwanja wa wazi waliopewa watu ingekuwa wameomba mashehe wanakwenda kuzungumzia masuala haya haya ya DP, hivi kweli mngewapa kibali? Kama ndugu yangu Mbogo alinyimwa kibali pale cha kuzungumza Uislamu wake tu, Mbogo alifungiwa kibali, kafanya siku ya kwanza, ya pili akaambiwa shika adabu yako, hatutaki mkutano hapa. Sasa vipi muwape watu hawa tena wanakwenda kumzalilisha rais, kuzalilisha taasisi ya urais, kuzalilisha nchi hii, kufanya maneno ya hovyo ambayo hayana maana, na kesi hii iko mahakamani. Kwa hiyo sisi kama wazalendo wa Tanzania, na mimi kama Sheikh Mwaipopo, na mimi ni mhubiri wa dini ya Kiislamu na ni katibu wa Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania BAHAKITA, nazungumza kwa mapana kabisa. Tendo hili tunalaani, na ninaomba niwaambie Waislamu wote wapenda amani wenye akili timamu, wallahi billahi tallahi, msishiriki kwenye mkutano huo, acheni kabisa. Chukueni wanasiasa chama kama cha ACT chini ya Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Hiki chama kina nusu ya serikali Zanzibar. Kama kutaka kudakia mambo ya hovyo hawa wangedaka, lakini niwashukuru sana ACT na Zitto Zuberi Kabwe. Hawa ndio wanasiasa, hawana tabia ya kudandia mambo kwa mbele, wana akili. Zitto una akili sana, na hivi ndio vyama vya siasa vitakavyofika mbali, sio vyama vinavyoendeshwa kwa chuki, kwa kuvizia matukio. Hivi sasa mimi Muislamu kwa akili ya kawaida, unataka kuniambia nikaichagua Chadema? Nikichagua Chadema alafu mimi Muislamu nitaweka wapi mguu wangu? Ndio ukweli. Sasa nitaichaguaje mimi Chadema? Kwa sababu inatembea na padri, inatembea na askofu, alafu mimi uniambie niwachague, ina maana kuchagueni nyinyi, mimi mkajenge kanisa? Kwa siwezi kufanya vitu vya kipuzi ambavyo havina maadili kama hivyo. Tunaendelea. Kule Mbeya kuna mtu anaitwa Mbarikiwa. Huyu Mbarikiwa anaonekana ni mtu mwenye matatizo na yeye. Huyu mgogoro naye kaudaka. Mbarikiwa amekuwa akisema maneno ya hovyo, anamlaumu RCO kwa kumkamata, lakini mimi nampongeza RCO, Regional Security Officer wa polisi mkoa wa Mbeya kwa kumkamata Mbarikiwa. Tena umekuta serikali ya Samia ni serikali ya kuungwana. Kwa maneno uliyosema Mbarikiwa, sasa ungekuwa korokoroni na usingepewa dhamana, ungepewa kesi kubwa sana.
Nimekusikia kwa masikio yangu nasema mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ameua mtoto wako, lakini serikali inakuvumilia tu kwamba inakuheshimu kwamba huyu inawezekana alikuwa amelewa au alikuwa amechanganyikiwa, ni kiongozi wa kidini. Usifikiri serikali haikuoni unaosema Mbarikiwa wewe. Hata Wakristo wenzako wanakulaumu sana, wanakuona ni mtu wa ajabu. Leo hii unambomoa Mrisho Jakaya Kikwete, yeye akamatwe, simu yake ikamatwe. Hivyo kwa akili yako Kikwete utamkamata kwa lipi? Kikwete nchini comrade, Kikwete nchini ndo kabaki baba wa taifa. Kikwete ndio mzee wa nchi, ndio mshauri. Kikwete ni mtu katika watu, ana historia duniani na Tanzania. Kuna watu ukiwataja nchi hii inabidi wataje kwa adabu kubwa sana na umshukuru Mungu, uwataje kwa unyenyekevu. Unapowataja watu hao uwe na nidhamu na adabu. Tunaendelea kuhusu mzee wetu anayeitwa Willibrod Peter mwana wa Slaa au Silaha. Huyu naye ni padri mstaafu, padri mfukuzwa au ni padri aliyeshindwa upadri. Nimzungumza kidogo. Ndugu zangu wa Tanzania, nyote ni mashahidi. Kwanza kumsikiliza Slaa ni kupoteza muda na kupoteza wakati, na unaonekana kichwa chako sio timamu. Mtu mwenye akili timamu, Padri Willibrod Slaa siwezi kumsikiliza hata dakika moja. Slaa huyu huyu kipindi cha uchaguzi, wakati anaondoka Jakaya Kikwete, anakuja Pombe John Magufuli akiwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, kipindi cha bado kama wiki mbili tuanze kampeni, Slaa alijitoa Ukawa, akasema yeye anajivua kwenye siasa, hastahili siasa yoyote, atabaki kuwa mtu safi. Maneno aliyasema ndugu yetu, aliyazungumza. Angalieni watu walivyokuwa wanafiki. Slaa huyu baada ya kujitoa Chadema akaja akapewa ubalozi na rais aliyechaguliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyechaguliwa na Chama cha Mapinduzi cha CCM. Ina maana alikubali kuwa CCM na serikali yake ni chama safi, hakina makandokando, anakwenda kukiwakilisha Ulaya. Akaenda nje, amekuwa balozi. Muda wake ulipokwisha amerudi. Leo Slaa tena unaisema serikali hiyo iliyokupa ubalozi. Hivi kweli kwa mtu mwenye akili atakuona wewe unauelewa? Samahani kwa kutumia lugha hii, sikutukani, lakini nazungumzia kiukweli. Wewe ni dokta, unadhalilisha PhD yako. Mwanzo ulisema nini, sasa unasema nini? Kwa inaonekana Slaa unatetea ni maslahi yako tu. Hata leo wakikuita CCM, serikali ikikuita, ukapewa mamlaka yoyote, ukuwa mkoa, ukapewa ukuwa wilaya, ukapewa ubunge au waziri, Slaa bado utaipaka mafuta tena serikali ya CCM. Kwa hiyo mtu kama wewe hufai kusikilizwa. Asubuhi padri, jioni shekhe, asubuhi shetani, jioni malaika. Sasa tuchukue lipi? Mimi nafikiri hapa kuna watu kinachowasumbua ni njaa. Wapuzeni hawa watu. Hii nchi haiongozwi na watu wenye njaa kama kina Willibrod Peter Slaa. Chadema. Hivi Chadema hamwezi mkajitafakari kwa siasa hizi mnazokwenda nazo? Kama sio Mama Samia Suluhu, Chadema mlikuwa mmebaki ulingoni, mlifungwa nyinyi wote, ni wafungwa nyinyi. Mpaka Mbowe ni mfungwa, alifungwa. Wote mlifungwa. Watanzania kwa kuchangieni pesa ili kukutoeni jela, mkatoka jela wakati wa Magufuli. Mbowe, kwa maneno yako mwenyewe unatuambia ulikimbia nchi. Ulikimbia nchi ukaenda Dubai na biashara zako, unasema ulikuwa unataka kufanyia South Africa. Sasa leo mama amerudi kakuachieni ulingo, muendeshe siasa, sio muendeshe matusi. Mnaleta siasa za hovyo. Sasa basi, katika posters iliyoko huko nataka nimzungumze mtu mmoja ambaye naye anajifanya eti Chadema. Mtoto mmoja wa Kiislamu anakaa Kigilagila huko, sijui wapi huko Swahilini huko, wapi huko, wapi huko anakochinja mbuzi huko, sijui wapi huko machinjioni huko. Naye kajifanya hata anajiita naye shehe, yuko pale kwenye posters. Si tuna shehe yuko Chadema? Hakuna shehe hata mmoja aliyoko Chadema. Na hapa ndio watu wa Chadema wanaonekana mnapoteza mwelekeo, mnachukua makapi. Huyu kijana alikuwa kafu, na yeye ndio alikuwa anapita misikitini na viwanja vya wazi anaambia Chadema chama cha Wakristo. Ni huyu huyu. Leo hii amekwenda Chadema, ndio nimesema asubuhi shetani, jioni malaika. Ndio watu kama hawa. Nini njaa?
Na yeye eti atakuwepo kesho kuzungumzia mkataba wa DP. Hii nchi kwa kweli jamani ina watu wa ajabu kweli, haki ya Mungu. Watanzania amkeni nyinyi, amkeni Watanzania, mjitambue. Kuna watu wapo hapo kinjaa, wakipewa shilingi mbili tatu mitaani humu, basi wao wanasema lolote tu, hawaangalii hata heshima yao. Huyu kijana alikuwa ni mhubiri, nimehubiri naye kwa magezi akiwa Khidmati Dawati Islamia, akaja amehubiri hubiri mitaani mitaani. Sasa sadaka zimemshinda, sijui kalewa sadaka za Waislamu, kaenda Chadema na yeye anajifanya shehe. Kanyoa na tundevu hivi tu anatangaza na yeye shehe. Shehe, si hatuna shehe aliyoko Chadema. Mashehe nchi tunawajua na maimamu tunawajua, misikiti yote. Mtolo tunaye shehe wetu pale tunamjua. Kiblateni yupo shekhe tunamjua. Manyema yupo shekhe Jongo tunamjua. Ngazija yuko shekhe tunamjua. Msikiti wa Ibadhi yuko Sheikh Nasoro pale tunamjua. Kitumbini yuko Sharifu pale ni imamu ni shekhe mwanachuoni tunamjua. Na kiongozi wa Waislamu nchini Mufti Zubeir tunamjua. Tunawajua mashekhe wote nchi hii, kina Kishki wako huko ni mashekhe tunawajua. Shekhe hawezi kuwa Chadema wala hawezi kuingia kwenye siasa za ovyo kama hizi. Usidhalilishe brandi ya mashehe, wewe nenda kwa njaa zako huko. Sasa ninachosema ni nini? Kama Mwaipopo, sisi kama Waislamu, na mimi ni Muislamu, ni mhubiri, swala hili lisingizwe udini, na hapa naona kama kuna element za udini.